Anaonekana anakuchenga chenga tena.
Ndio.
Ah, si bwana unasikitisha. Sasa kilichopo wewe ni swahiba wangu na mimi ndio mtawala wa hichi kijiji, mwenyekiti, si ndio? Yaani mimi ndio kama mfalme wa hichi kijiji. Sasa wewe kwa sababu ni swahiba wangu na kuhakikishia hili jambo mimi nitalisimamia kinaga ubaga. Hiyo pesa lazima ipatikane, ama la si pesa tupate vile vitu, si ndio aliweka zamana, si ndio?
Ndio, na hadi najuta kwa nini nilimkopesha fedha ndefu kiasi hicho, 500,000.
Ah, aisee.
Mi hadi nilichoona ile riba nimtolee tu. Baada ya 600,000 anipe 500,000 yangu tu. Maswala 600,000 niachane nayo tu, anipe 500,000.
Wewe liba itoe. Liba itoe, lakini sasa kikubwa hapa ulipo hela yako kama ulivyoitoa, si ndio? Na hapo umefanya ungwana wa juu, umefanya jambo la maana. Ndio maana Waswahili wanasema kwamba kukopa ni harusi, afu kurejesha ni matanga. Sasa huyu matanga katafuta mwenyewe na lazima atajutia. Mimi mwenyekiti nitakuhakikishaje na mtia ndani huyu bwana akifanya uzembe.
Sawa mwenyekiti.
Tusipoteze muda.
Wanadamu hawana wema.
Sasa ningoje hapo kidogo.
Sawa, hamna shida.
Mali.
Naam.
Sasa DJ Mali nakwambia hizi documents unaona? Hili ndio jina lake, si ndio?
Ndio, sawa kabisa, sawa kabisa.
Fongo, si ndio? Na hii tarehe ndio tarehe rasmi ya kulipa deni.
Na zimeshapita wiki 3 sasa.
Na robo sasa sikiliza. Hapa huyo bwana tutamfunga. Yaani kama sio kuchukua vitu ama kupata hiyo hela tutamfunga. Basi tuondoke.
Haina shida.
Tusipoteze wakati bwana.
Ni kweli.
Wa mwanangu Koncho.
Naam.
Wanisikilize mwanangu kwa makini au vipi?
Mimi nakusikiliza ndugu yangu.
Hili ni swala zito. Alafu zito kwa upande wangu mimi. Au vipi? Kwa tunafanyaje hasa kuhusu mwili kwenye chumba changu mimi? Kwa sababu kwa kwenye chumba changu unajua.
Sawa Manifongo, lakini naomba nikwambie tu. Semaje?
Miss you.
Mimi si tu wangu.
Za hapa mume wangu.
Salama vipi lakini?
Toka nimeondoka unaendeleaje?
Niko sawa kabisa, niko comfortable.
Yaani nimekumisi. Nimekumisi sana jamani.
Kifupi jisikie nyumbani hapa. Hapa ni kwako. Vipi kwanza za nyumbani? Mama mzima.
Shemeji mambo?
Poa mzima za siku.
Mzima wewe? Nzuri. Mnaendeleaje hapa nyumbani shemeji yangu?
Salama mwanangu. Siku nyingi.
Da, nilikuwa nimekumisi sana shemeji yangu, nimewamisi wote wote nimewamisi.
Hata mimi pia. Karibu tu.
Asante. Niambie mume wangu jamani.
Wewe una mwendo shemeji yako. Vipi mama mzima lakini?
Mzima kabisa nakusalimia.
Na akanipigia simu. Ashafika wewe usema bana. Basi hem tuende ndani.
Jamani.
Manifongo.
Yaani wewe acha.
Sawa.
Yaani nimekumisi.
Wewe yaani ngoja kwanza. Mimi ndio mmeo. Nakupenda sana.
Jamani.
Kwa sababu ujue nini? Mimi ndio nikupendaye.
Dancho? Yaani jina lenyewe Dancho. Mimba ya Dancho. Huyo Dancho anaishi sehemu gani?
Jirani yetu.
Jirani yetu. Unaongea bila haya, bila aibu. Mtoto wa kike. Ehe. Huyo Dancho mfanya mpango ndani. Naomba niambie.
Voxy.
Voxy? Voxy huyu jirani yetu aliyepita hapa ananisalimia. Mnafiki mkubwa huyu. Kaa hapo. Hivi wewe mtoto, nikufanyeje mimi? Nikufanyie nini? Nikufanyie nini wewe? Toka hapa.
Wewe Manifongo hapo hapo. Hapo hapo. Nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu. Unataka kukimbia wapi?
Wewe bwana sasa unakimbia wapi bwana shehe?
Nilikuwa sikimbii bali kwa nenda huko uani kidogo nikajisaidia.
Unaikimbia serikali ya kijiji? Na mimi mwenyekiti wako.
Hapana mwenyekiti.
Mwenyekiti, leo nataka vitu viwili.
Naam.
Pesa, pesa haipo, vyombo. Sababu pesa yangu imechukua muda mrefu. Wiki 3 zaidi ya makubaliano. Nataka pesa yangu kama tulivyokubaliana. Pesa haipo, vitu vya ndani. Pesa ipo, siondoki na vitu vya ndani. Nafikiri tuliwekeana maandishi.
Sawa DJ Mali, mimi najua kwetu tulielewana hivyo kwamba siku ya leo ndio siku nakuja kuchukua pesa. Au vipi? Hiyo haina shida, lakini sasa kidogo hapa imetokea hitilafu hapa. Umeona bwana, hiyo pesa sasa hivi mimi sina hiyo hela. Unaona bwana? Sasa wewe umekuja kiukali.
Umeona bwana, mimi pesa yako nakupatia, lakini sasa takiwa uwe mpole mjomba.
Kiukweli nadai pesa yangu.
Kwa hiyo sasa bwana mdogo umejaribu kuipapasa katika sehemu za siri serikali, si ndio? Nini unachokitafuta? Unataka kuhukumiwa kunyongwa bila kuruhusiwa kujamba au?
Bwana sikiliza mwenyekiti.
Mimi naenda kuchukua vyombo.
DJ Mali, nakuomba DJ Mali, nakuomba lakini nakuomba DJ Mali, nakuomba.
Kaka, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri.
Sema unakuwa mkali mjomba.
Mbona akili zimekuwa nyingi sana mwenyekiti?
Wasikiliza Koncho, sawa? Msikilize. Hawa bwana kwa hiyo ananidai. Au vipi tena ni huyu hapa DJ Mali.
Kumradi kwanza niandike kwanza maelezo.
Ananidai shilingi 500,000. Na tulielewana kwamba siku ya leo anakuja kuchukua nini? Pesa yake. Lakini sasa anakuja kuchukua pesa muda huu mimi sina kidogo, nimepata matatizo. Na waelewesha hawataki kunielewa, wanakuwa wakali, wanafoka, wanasema wao ni serikali. Sasa kuna serikali gani sio msikiliza mtu anadaiwa?
Na serikali utakiwi kuisema kwa hasira, kwa sababu wewe hapo una hatia, huyu bwana mdogo ana hatia.
Lakini sawa mwenyekiti.
Mimi kama mwenyekiti wa hichi kijiji na machungu na wanakijiji wangu na machungu na vijana wangu. Kwanza nyinyi ni nguvu kazi ya taifa, si ndio?
Sawa tunafahamu, ila basi naomba unisikilize hata mimi pia.
Unasemaje?
Huyu mimi ni rafiki yangu.
Una cha kutetea?
Mimi huyu ni rafiki yangu sawa. Kwani ni kiasi gani mnachomdai?
Sawa. Unadaiwa zaidi ya 500,000 kwa sababu pesa imeshakaa muda mrefu, manake imeshazaa.
Anadaiwa shilingi ngapi?
Nilimkopesha 500,000 riba laki.
Sasa tufanye kitu kimoja sawa.
Bado ya mwenyekiti, bado ya mwenyekiti.
Sawa mwenyekiti.
Mimi kwa usumbufu wa kuja na kurudi, kuja na kurudi, natumia mafuta pamoja na damu.
Sawa mwenyekiti, basi naomba sisi utusikilize na sisi.
Si ndio? Ehe.
Mwenyekiti, najua yani katika kudaiwa mtu ni kweli hakuna mwanadamu asiyedaiwa, si ndivyo? Yaani kila mwanadamu anadaiwa. Lakini sasa naomba umesema 500,000.
Sawa kabisa.
Naomba nipatie
Na hiyo 500,000 baada ya kuonekana imekuja na ni mara kila siku chenga, nilikuwa nimtolea 100,000, nikamwambia atanipa tu 500,000 basi tu anirudishie hiyo pesa.
Sawa. Basi mimi nakuomba kitu kimoja jumla na mwenyekiti.
Ehe.
Naomba mnipe masaa mawili tu, hiyo pesa nitakuwa nishaipata.
2 hours, masaa mawili, si ndio?
Kabisa yani.
Maana mwenyekiti wenu niko vizuri, Kiingereza kina flow.
Sawa tunajua.
2 hours, si ndio?
Kabisa.
Sasa fanya kitu kimoja. Sisi hatuondoki.
Nakaa hapa hapa. Stop.
Umeona? Umeona bwana Sweka?
Nakaa hapa hapa.
Hatuondoki.
Wasikiliza wewe DJ Mali, wewe umeambiwa pesa yako unapata au vipi? Wewe kuwa mpole.
Fanya kitu.
Sasa mbona unakuwa wa moto na mwenyekiti? Msikilizeni huyu amewambia pesa anawapa.
Sisi tunadai hii ni haki halali ya huyu bwana.
Sawa mwenyekiti, lakini mwenyekiti.
Unajua alipoitoa hiyo pesa? Wewe unajua alipoitoa hiyo pesa?
Mimi sifahamu alikotoa hiyo pesa.
Kwa ukishakula cha mtu unakuwa jeuri. Hatutoki hapa ndani ya masaa mawili. Tunabaki hapa hapa tunasubiri.
Atufuatie pesa. Ninachotaka ni pesa yangu, haipatikani, naingia ndani nachukua vitu.
Tena bwana mkubwa, njoo tuketi.
Lakini mwenyekiti.
Na tunatoa masaa mawili tu.
Sawa.
Hatuongezi hata sekunde. Sijui kama umenielewa vizuri.
Lakini mwenyekiti, kuna ugumu gani? Sishakwambia kabisa mimi. Basi naomba univumilie kama masaa mawili.
Basi hebu fanye inalowezekana.
Lakini
Hatutoki hadi hela ipatikane. Pesa yangu ipatikane, inashindikana ndani nachukua vitu tulivyokubaliana, ulivyoandika hapa, naondoka zangu. Sitoki hapa hadi hela ipatikane.
Asa mwanangu, da hasa hela gani unakuja kudai na moto hivyo mpaka majirani na waamshe watu kibao wamejaa hapa rafiki yangu kama kuna sinema. Hatuendagi hivyo binadamu mwenyekiti.
Usitupangie kwa sababu hiyo ni haki yetu halali. Nyinyi tumeomba masaa mawili, tumwagie masaa mawili, si ndio? Mnataka nini tena? Sisi tunachohitaji ni hela.
njoo mama.
Hao vijana bwana vipi hao bwana?
Unajua, sikia nikwambie mwenyekiti, sawa? Unajua wakati mwingine huyu jamaa anadharau.
Oya mwanangu Koncho.
Na
Msela wangu tunafanya nini sasa hivi hapo?
nikwambie kitu kimoja Manifongo. Yaani hata kwa ile pesa uliyozungumza na masaa mimi niliyopatia, sina uwezo wa kuipata ile pesa Manifongo. Kwa pale niliamua tu kufanya ili zile kelele ziondoke pale.
Oya mwanangu Koncho, nikwambie kitu kimoja au vipi? Haya yote 9 10 wewe ndio umeyateleza au vipi? Mimi nilikwambia kabisa toka ule muda kabisa usije ukanitafutia matatizo. Unaona huo mwili huo sasa hivi humo ndani na wale jamaa walikuwa wanataka kuingia ndani. Niambie sasa yuko na mwenyekiti angeingia humo ndani ingekuwa vipi mwanangu? Alafu sasa unanivuta hapo unaniambia kwamba uje unipange umewaahidi kuwapa hela nusu. Wewe hela unaitoa wapi rafiki yangu wewe?
Manifongo, huu muda sio kulaumu tena. Na mimi pale nilifanya vile ili asiingie ndani. Hebu imagine angeingia ndani ingekuwaje?
Anadharau kabisa. Anadharau. Ile siku nimekuja hapa akanichenga chenga, siku nyingine akanikimbia. Leo tumembamba. Pesa ipatikane, haiwezekani. Ni ghetto, nachukua vitu, nikishachukua vitu tulivyokubaliana hapa, tulivyoandikishana, kuna kitanda, kuna kabati, kuna sijui madumu na nini, kila kitu humo. Yaani takataka zote ndani tunabeba.
Kumlazi kidogo, unaona? Pigiwa simu hapa. Macho yaoni vizuri. Imeandikwa dada. Dada, sawa.
Dada mkubwa.
Halo.
Alo kaka.
Bwana Sister, bwana niambie. Nipo hapa katika kesi, bwana. Si unajua mwenyekiti shida, afu pocho nyingi kidogo. Sasa
Kuna tatizo limejitokeza.
Kwamba kuna tatizo.
Uwezo Film Entertainment. Kwa anayehitaji kujiunga na Uwezo Sanaa Group, wasiliana kwa namba zifuatazo: 0789010370 na 0766309633, 0789010370 na 0766309633. Hiyo ni kujiunga kwa anayetaka kuwa mmoja wa Uwezo Sanaa Group, mwanachama au shabiki. Karibu tufanye kazi kwa ubora kabisa. Kelly Movies, pata huduma ya single season, music, audio and video, miendelezo yote China, Korea, Nigeria na kadhalika. Napatikana kwa 0789 0103 70. Ofisi ipo Nyehunge, njia ya Nansio Guest House. Karibu tufanye kazi kwa ubora kabisa na Kelly Movies. Eli Artist, pata huduma ya video shooting, location photo, music videos production, indoor and outdoor photographer. Unanipata kwa 0623748363. Nipo Nyehunge, barabara ya Manyili. Karibu tufanye kazi kwa ubora wa hali ya juu kokote uliko, tunafanya kazi. Alavox Video Library, pata huduma ya single na season, music, audio and video, miendelezo yote China, Korea, Nigeria na kadhalika. Anapatikana kwa 0629 135 229. Ofisi yake inapatikana Nyehunge, barabara ya Kayenze. Unapata huduma bora kabisa kwa Alavox Video Library. Ghetto Studio Production wanakuletea The Money Pro Media. Unapata huduma ya extension cable, HDMI, VGA cable, electronic mbalimbali, yani vifaa vyote vya kompyuta, TV na simu vinapatikana pale. Ni fundi kompyuta, TV na simu na vifaa vyote vya kutumia betri na umeme. Unanipata kwa 0762686749. Ofisi yangu ipo Nyehunge Buchosa, Mwanza, Tanzania, stendi ya Nkome Geita na tazamana na kontena. Karibu tufanye kazi.